Ibara ndogo ya pili ya ibara ya pili inasema kwa ajili ya utekelezaji bora wa shughuli za serikali ya Jamhuri ya Muungano au Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Rais wa Jamhuri ya Muungano anaweza kugawa eneo la Jamhuri ya Muungano katika mikoa, wilaya, maeneo mengineyo na kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria na kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge. Sasa hapa pia tunaona kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano amepewa mamlaka ndani ya eneo la Jamhuri ya Muungano ambalo la Tanganyika na la Zanzibar kama tulivyosema, Tanzania bara na visiwani. Kufanyaje? Kugawa mkoa, wilaya na maeneo mengineyo, lakini kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria. Kwa atagawa haya maeneo aidha mkoa, wilaya au maeneo mengine, kama mitaa, maeneo yoyote yale, lakini lazima kufuate utaratibu wa sheria. Yaani maana lazima afuate sheria katika kugawa maeneo hayo au kwa mujibu wa sheria zilizotungwa na Bunge. Ndio hizo, kwa mujibu wa sheria utafuata utaratibu uliowekwa na sheria, maana sheria zimetungwa na Bunge. Kwa hiyo sasa kwenye ibara ndogo hiyo ya pili ya ibara ya pili haikumaliza, iliruka mistari miwili na kusema isipokuwa kwamba rais atashauriwa kwanza na rais wa Zanzibar. Yaani maana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atashauriwa na rais wa Zanzibar kabla ya kuigawa Tanzania Zanzibar, maana kabla ya kuigawa Zanzibar katika mikoa, wilaya au maeneo mengineyo. Kwa maana yake sasa, hii sisi kisheria tunaita limitation au mipaka. Tumeona vizuri hapo, mazingatio au ukomo. Yaani unapewa nguvu, ukishapewa nguvu unapewa mipaka ya ile nguvu katika kuitumia. Unaelewa hapo? Au limitation katika kuitumia. Kwa sasa katiba inatuambia kwamba huyu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anahitaji, anataka kugawa eneo la Zanzibar, lazima ashauriane na rais wa Zanzibar kwenye kufanya huo mgawanyo au kwenye kugawa hayo maeneo ya Tanzania Zanzibar, aidha katika mikoa, katika wilaya, mitaa na majimbo. Umeona hapo? Kwa lazima ashauriane akiwa kule, kwa sababu kule kuna serikali. Tutazijua mbeleni hizo serikali za Zanzibar.